Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukianza kueleza mambo ambayo kwamba yajlibu lmawadda walmahabba, yenye kuleta mawadda na mahaba katika ndoa zetu, ni musaadatu zauji zaujatahu fi shuuni lbeit, ni mwanamume amsaidie mke wake katika kazi za nyumbani. Usiwe ni mtu ambaye kwamba mwenye tarafu, kujiona kwamba wewe ni mwanamume, hutaki kuwa na tawadhu kama alivyokuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia nyumbani watakaoonekaniwe kwamba maadamu umetoa mahari basi itabakia kuwa mimi ndio mwanamume nyumbani, ninasema ninachosemwa kitendwe. La, kuwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uweze kupata mahaba kutoka kwa mke wako, ili kupatikaniwe mawadda kutoka kwa mke wako. Aswad amuuliza Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, tupe habari ya Mtume anapokuwa nyumbani. Sayyidatuna Aisha akamwambia, kana fi mihnati ahli, alikuwa akisaidia watu wake. Faidha hadarat sala kharaja ila sala, anasaidia wakeze, anakuwa ni mwenye kusafisha nguo zake, anakuwa ni mwenye kufagia, anakuwa ni mwenye kushona nguo yake, lakini wakati inapohudhuria swala akawa ni mwenye kwenda kwenye kuswali akiacha zote. Kumaanisha nini? Kwamba Mtume Muhammad japokuwa nyumba yake ya zamani ilikuwa ni sehemu ndogo ya kitanda tu, akimsaidia mke wake ile sehemu kusafisha ili kupatikaniwe mahaba. Na wewe mwanamume wa kileo, nyumba yako ndio hiyo kama holi, unamwacha mke wako akawa ni mwenye kujishughulisha na usafi wa kipeke yake, hali ya kuwa uko nyumbani na wamwangalia. Ukitaka kupata mahaba ambayo baina ya wewe na mke wako, msaidie, kwa sababu mke ukimwona wamsaidia, ndio pale huzidi mahaba, akijua mume wake anamthamini. Kwa hivyo tuweni na tawadhu, tuweze kuwasaidia wake zetu, na usijali kuambiwa umekaliwa chapati, usijali kuambiwa ya kwamba umerogwa, wache waseme. Almuhimu ni ndoa yako iwe na mahaba baina yako na mke wako, na yapatikaniwa mahaba ya haya baada ya kumsaidia mke wako katika mambo ya nyumbani. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kusaidiana katika mambo ya nyumbani kama Mtume alivyokuwa akiwasaidia wakeze. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.